Mabibi na mabwana, leo hapa kanisani kwetu tuna ugeni wa mwimbaji wa mziki wa Injili anaitwa CLEMMO WILLIAMS. Inatosha. Huyu kijana nilitegea sikio mziki wake na ujumbe aliyokuwa anatoa ndio ulionifanya nimkaribishe leo hapa kanisani. Asante. Naomba apewe maiki. CLEMMO WILLIAMS, kazi kwako mtumishi.
We mwaminifu mimi nasema, we mwaminifu matendo yako mema.
Hapo hapo anakwambia wewe ni mwaminifu, sio wewe, sio ninyi, ni Mungu. Endelea mtumishi.
Mwaminifu kwangu.
Anakwambia wewe ni mwema, ni mwaminifu kwangu, ukisema unatenda, haujawahi da. Makofi na vigeregere kwake tafadhali. Na ndio kitu ninawaambia kila siku, mtumishi, kitu ulichoimba humu ni ukweli, kwa sababu hata hapa kanisani kwetu tumekuwa tukiona uaminifu wa Mungu. Kwa mfano, huyu kijana alitoka huko kwao akiwa katika mazingira magumu, maisha magumu, hana chochote, lakini kwa uwezo wake Mungu
Eti leo na miliki lebo, lebo Konde Gang lebo.
anamiliki lebo yake ya mziki. Mtumishi, Mungu ni mwema, Mungu si mwema?
Ni mwema, ni mwema.
Haitoshi, kuna huyu kijana alikuwa anapitia changamoto nyingi, alikuwa anakwamishwa mambo yake mengi na shetani,
Shetani mwana ibilisi.
lakini alivyothubutu kumrudia Mungu wake alipata kuona uaminifu wake. Waambie amekufanyia nini?
Mungu kanipa nilichomuomba.
Lakini pia tunao wanandoa ambao walikuwa wanatamani kupata mtoto kwa muda mrefu na hawakufanikiwa kumpata, tukafanya nao maombi. Naomba mseme matarajio yenu.
Katoto ketu kapo njiani, uhakika miezi 9.
Asante mtumishi. Mungu ni mwema, Mungu si mwema?
Ni mwema.
Tunaomba tena kionjo kidogo cha wimbo wako.
We mwaminifu mimi nasema, we mwaminifu matendo yako mema.
Inatosha. Lakini hautokaa uone uaminifu wa Mungu kama haufanyi maombi. Kwa hiyo unapaswa kwenda mbele zake Mungu,
Upige goti usali,
atasikiliza maombi yako na ndipo atatenda. Akisema anatenda. Asante. Wewe unataka nini?
Tafadhali niombee.
Kila Jumapili si ninakuombea pamoja na wenzio hapa, alafu mimi kukuombea haitoshi, lazima na wewe uhakikishe matendo yako yapoje,
Matendo yako mema.
ya kumpendeza Mungu. Sasa wewe umekaa tu hapo unasubiri Yesu arudi, alafu muda wa kutoa sadaka hautoi. Sasa atarudi bila nauli?
Yesu!
Mtumishi, malizia.
Mwaminifu kwangu.
Asante. Huu wimbo upo kwenye digital platform zote. Hebu naomba ukautegee sikio na link hiyo hapo juu. Muwe na siku njema.